Nicholas akamjibu, hivi mke wangu, unajua kuwa tuko msibani hapa, tena msibani kwa babangu mzazi? Jacqueline akasema, sasa hivi ndo unalijua hilo, si ndio? Lakini wakati unanidanganya ule mchana haukukumbuka kuwa ni mtoto wa marehemu. Naomba unieleze ulikuwa wapi? Nicholas akamjibu, niachie shati basi mke wangu, nikwambie kila kitu. Jacqueline akamwachia shati mume wake na kukaa vizuri kwenye siti huku akimtazama kwa macho makali ya hasira. Alafu Nicholas akachukua mfuko kutoka kwenye siti ya nyuma yao, akaufungua, akatoa suruali ya kijivu, shati lenye rangi ya bluu bahari, tai na viatu, akamwekea mke wake mapajani. Kisha akachukua mfuko mwingine, akatoa boksi la pafyumu mpya pamoja na boksi la raba mpya, pia makasha ya nguo mpya, akamwekea mke wake mapajani. Kisha akaanza kumwambia, nilipita madukani kununua hivi vitu vyote nilivyovaa hapa, na ndio maana nimechelewa kufika. Jacqueline akalivitazama vitu vyote vile na kisha akageuka kumtazama mume wake, alafu akamuuliza, kwa hiyo wewe baada ya kupata msiba ukaona hapa ndipo pakuja kuonyesha ni kwa kiasi gani unajua kupendeza, hapa katika msiba babako mzazi? Nicholas akatoa kitana na kuanza kuchana nywele kichwani huku akiuliza, kwani aliyesema kuwa msibani hakuna kupendeza ni nani? Ghafla Jacqueline akamkunja shati mume wake na kumuuliza kwa ukali, Nicholas, una ajenda gani ya kuja msibani ukiwa umependeza hivyo eh? Maana sio bure msiba ukununulie nguo mpya na viatu vipya, na isitoshe wewe ni mume wa mtu. Hivi kusudio lako unataka kuone nani hapa msibani? Nicholas akageuka kumtazama mke wake kwa macho makali, kisha akaitoa mikono ya Jacqueline katika nguo yake huku akisema, hizo ni fikra zako mbovu tu bwana, mimi sijampendezea mtu yoyote hapa. Hebu niache nikaomboleze msiba baba yangu bwana. Ebo. Alafu akateremka huku akisema, na ukishuka humu uloki milango ya gari vizuri. Baada ya hapo Nicholas akaanza kutembea kuelekea ndani, huku majirani wakionekana kumtazama sana Nicholas na minong'ono yao ikisikika wakisema, oh, Mr. Osman ana watoto wazuri jamani, alafu wana hela, hebu ona magari yao. Nicholas anaposikia minong'ono hiyo ndipo miondoko yake inapozidi kubadilika, akawa anatembea kwa mikogo zaidi. Wakati huo ndani ya gari, Jacqueline akawa amejishika kidevu, anamtazama mume wake jinsi anavyotembea kuelekea ndani, huku akifikiria, hivi huyu mume wangu ana akili timamu kweli? Ni akili gani hii msibani, tena katika msiba baba yako mzazi? Ndo anajipanga mpaka kwa kununua nguo mpya. Hapana, Jacqueline nimekula hasara mie jamani. Kisha Jacqueline akarudisha zile nguo, viatu na maboksi katika mifuko yake. Kisha akachomoa funguo ya gari na kuteremka, alafu akaloki milango ya gari yote, akaelekea ndani kwenda kuendelea na kazi mbalimbali. Huku wanafamilia wa Mariamu pamoja na marehemu wakawa wanazidi kufika msibani hapo. Baada ya nusu saa kupita, akafika mwenyekiti wa mtaa katika msiba wa nyumba ya tatu kutoka katika nyumba ya marehemu Mzee Othman. Mr. Mtuka alipofika msibani hapo, akawa anasalimiana na wananchi wake waliohudhuria msiba huo, mpaka akaingia ndani walipokaa wafiwa, akiwemo Vaileti pamoja na dada wa marehemu aitwaye Veronica. Violet alipomuona Mr. Mtuka akanyanyuka haraka na kuanza kumwambia Veronica, "Wifi Veronica, mwenyekiti wa mtaa ndiye huyu sasa." Veronica akanyanyuka haraka na kuanza kujifunga mtandio vizuri kiunoni, huku akimwambia Violet, "Nenda kamuite shemeji Samadu haraka sana." Watu wote wakaanza kuwashangaa Veronica na Violet pale. Ikabidi Mr. Mtuka awaulize, "Binti, vipi kwani kinaendelea nini hapa?" Veronica akamjibu huku anakunja sura, "Mimi naitwa Veronica, ni dada yake marehemu. Kwa hiyo kuwa na amani mwenyekiti, tutaelewana sasa hivi." Mara Violet akarudi sebuleni pale akiwa na kaka yake Samadu, ambapo Samadu mara baada ya kumuona mwenyekiti akaanza kusema, "Ehe, ni bora ambavyo umekuja mwenyekiti, naomba twende huku." Samadu akamshika mkono Mr. Mtuka na kutoka naye nje, akaondoka naye pale nyumbani kwake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa marehemu Mr. Othman, akiwa pamoja na Veronica pia Violet. Walipofika pale, Samadu akaanza kusema kwa sauti ya juu hadi watu wote wakaacha kufanya kila kitu, wakawa na watazama wao. "Mwenyekiti, najua sheria unazijua vizuri sana. Sasa nimekuleta hapa. Mimi sitaki chochote zaidi ya haki yangu, kwa sababu hili ni fumanizi. Marehemu wa msiba huu ndo alikuwa anatembea na mke wangu na wamepata ajali wote. Haya, leo mke wangu kafa. Mimi sina kingine zaidi ya kutaka fidia. Yaani hapa hamna kitakachoendelea zaidi ya kutaka fidia." Mwenyekiti akamshangaa Samadu na kuanza kumwambia, "Samadu, hebu sikiliza kwanza, hilo silo jambo jema. Ukumbuke kuwa hapa ni msibani, alafu wewe mwenyewe pia ni mfiwa. Si umefiwa wewe na mke wako?" Samadu akaongea katika hali ya uchungu sana. "Mwenyekiti, hivi unajua kuwa mke anauma eh? Mr. Mtuka mke anauma. Mimi naumia hapa. Ni kwa nini marehemu atembee na mke wangu? Tena amemuua sasa. Leo hii mimi ninabaki mgane. Ah, babla wangu." Samadu akaanza kulia, huku Veronica na Violet wakawa wanamwambia, "Usilie, nyamaza, usilie, jikaze." Ghafla Mariamu akatoka ndani na kusimama barazani, huku analia na kusema kwa hasira kali, "Mmekuja tena, si ndio eh? Naulize, mmekuja tena eh? Mmeona fujo mlizofanya mara ya kwanza hazijawatosha, mmeona ni bora mrudi hapa. Nafumba macho, nikifumbua naomba nisiwaone hapa, naomba nisiwaone." Samadu akafuta machozi na kumjibu kwa jazba, "We mwanamke ni mpuuze, nani atoke hapa? Mbona hukumwambia mume wako asiingilie ndoa yangu? Tena naomba unyamaze hapa we mwanamke." Mariamu akaongea kwa hasira zaidi, "Jirani, nakuheshimu, naomba uniheshimu hivyo hivyo." Mama mzazi wa Mariamu aitwaye Bi Fatma akasema, "Hivi nyie mmetumwa eh? Watu tuna msiba alafu mnaleta vurugu hapa. Hivi mnaujua uchungu anaopitia binti yangu?" Veronica akajibu kwa kujiamini sana, "Hilo sisi halituhusu. Hivi mnatuona sisi hatuna uchungu eh? Mnatuona sisi wajinga na wauliza? Hapa tunataka fidia.
Marehemu wenu kwa nini atembee na dada yangu wakati anajua fika kuwa yule ni mke wa mtu? Msitutanie nyie. Mr. Mtuka akamshika mkono Samadu na kuanza kumvuta huku akimwambia, Samadu, hebu tuondoke, turudi kule kwako. Samadu akawa anamjibu, mwenyekiti, niachie, mimi siondoke hapa. Mr. Mtuka akasema kwa hasira kali, wewe kijana, hebu kuwa msikivu basi, hebu twende huku. Hapo ndipo Samadu alipopandwa na hasira, akamchota mtama mzito mwenyekiti Mr. Mtuka, akaruka juu na kurudi chini akiwa ameviacha viatu vyote hewani. Msibani.